Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na wanafunzi wake na familia yake na Waislamu wema wote. Allah tujalie kwa miongoni mwa hao, amin. Nizere yuko twese tumve Kiswahili kuko ururimi rwabaye kuba ururimi international mpuzamakungu. Ibyo ari byo byose mu buzima bwa dawa bwo gushikiriza ubutumwa, uru rurimi ni nkenerwa, rurakenewe cyane, na nico gituma bibaye ngombwa ko turukoresha cyane, kuko abayisilamu turakunda kugenda tugendera bene wacu abayisilamu mu ntara zitandukanye no mu bihugu bitandukanye. Ni muri izo mvo bibaye ngombwa ko tumenyera cyane ururimi rw'Igiswahili. Ururimi rwacu rw'Ikirundi ni ururimi rufise imbibi, rurafise aho rugarukiriza, rurafise aho rugarukira, ni mu gihugu cyacu cyonyine rutarenga imbibi. Mugabo twebwe abayisilamu mu Burundi tugenderwa n'amoko atandukanye, Abarundi turimwo n'abatari Abarundi barimwo. Rero abatari Abarundi bo bakeneye izindi ndimi ziduhuza nabo atari Kirundi cacu. Nico gituma bibaye ngombwa yuko abayisilamu aho tugera hose tugerageze tuyige izindi ndimi zitari Ikirundi. Ndashimye rero inyigisho nza gushikiriza uno munsi ndayishikirize mu Giswahili kugira tubanze kubamenyereza Igiswahili. Turi kumwe? Ko mutishura mwashavuye? Ni mwanyoye icayi? Naam. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mimi sikuwa ni mzungumzaji leo kwa sababu mwa ile kundi lote na mimi ndo mzee humu. Mara mnaguna. Mimi ndo mzee. Sasa wazee wakija wanawasikiliza vijana jamani. Tumeshapata wagombozi. Tuna mashehe vijana chipukizi mashallah. Inabidi wakati mwingine mimi na Sheikh Abdul Jabbar tu tunakaa pembeni tunawapa nafasi na wao kwanza. Sema wazee nao mbona wanabana bana hawataki kuacha tangu walianzaga mpaka leo. Lakini insha Allah kwa kuwa wamenipendekeza wenzangu niwe mzungumzaji, sikuwa na programu hiyo, nimependa tu nishiriki msafara huu. Nipaone Rubirizi muda mrefu, miaka mingi sifiki hapa. Nasema kumbe angalau nikiingia katika huo msafara, hata kama sintoongea, sintokosa fungu la thawabu atakalo niandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yalikuwa malengo yangu hayo. Lakini mashallah niwashukuru ndugu zangu mashehe kuiona sura yangu tu akasema hapana, tutapenda useme tena na uwe mtu wa kwanza. Mazungumzo yangu ndugu zangu Waislamu, mimi nitawapelekeni kwenye historia ndefu sana, historia ya Uislamu. Mwanzoni mwa Uislamu kabisa, kule ambako Uislamu ulikuanzia. Kwa kweli Uislamu ulikuja katika hali nzito sana, hali ya kusikitisha, hali ya kuumiza, kiasi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafikia kusema jaa al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulikuja ni mgeni na utarudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukiwa ni mgeni. Kwa hiyo tunawapa furaha, habari ya furaha na ushindi wale watakaokubali kuitwa wageni na wao.
Uislamu ulikuja ni mgeni kwa sababu ulikuta kuna desturi ambazo watu walikuwa nazo wanazitembelea, walikuwa na miungu yao wanaiabudu, walikuwa na taratibu zao na mila zao. Lakini Uislamu ulipokuja ukaondoa ile miungu yote, ikamwambia yote haina kazi, Mungu ni umoja tu, na hii mingine yote iacheni. Watu wakashtuka, wakaona ni kitu kipya. Akasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Eti Muhammad kaja wa Mungu wote kawafuta kawatupa chini, hawana kazi, eti Mungu ni umoja tu. Ili ni jambo la ajabu. Unasikia maneno yao kama gesi Qur'ani imeanukulu, eti ili ni jambo la ajabu. Fikra zao wao watu wa zama hizo, na hasatan Makuraishi wa Maka, walikuwa wanaipiga picha ulimwengu, wanauangalia ulimwengu, wanaukuta na mambo mengi sana. Katika mahitaji ya binadamu ni mengi na makubwa. Binadamu tunahitaji mengi, tunahitaji mvua, tunahitaji chakula, tunahitaji tiba wakati wa maradhi. Mahitaji yetu ni mengi sana. Kwa mtazamo wao wa kibinadamu, wakaona kama haya mambo yote ambayo binadamu anahitaji, Mungu mmoja hawezi kuwatekelezea. Lazima wa Mungu wawe wengi, wasaidiane kazi. Mungu mmoja wasaidie watu hili na Mungu mwingine wasaidie hili, ili dunia itembee vizuri na watu waishi vizuri. Sasa leo Muhammad anakuja kuwaambia watu wa Mungu wote hawana kazi, Mungu ni umoja. Hii ni ajabu, ataweza huyu Mungu? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia Uislamu ulikuja ni mgeni, kwa sababu sheria zake zilipokuja watu waliziona ni ngeni. Na kwa kuwa watu wa zama hizo waliuona Uislamu kama umekuja na kitu kigeni, kitu ni kipya, walikataa kukikubali, walikataa kukielewa, wakaona kama hakiendani na akili zao, wakalazimika wao kuanzisha harakati na juhudi za kumpiga vita Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akaonekana ni mwenda wazimu, akaonekana ni mpumbavu, akaonekana ni mjinga, labda ni umaskini ndio nampelekea kuzungumza haya maneno. Pengine kama angelikuwa na pesa na uwezo asingeongea maneno ya kipumbavu kama hayo, sawa na fikira zao wao. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atupe maisha watangazaji wa dini. Kwa sababu kadiri maisha yetu atazidi kuwa ya chini, mtazidi kutunyanyasa au watazidi kutunyanyasa watu. Kumbe kila chochote tutakachokiongelea sisi upande wa Mungu tutaonekana ni kwa kuwa tumekosa kazi, ni kwa kuwa maisha yao ni dhaifu, na wao wangekuwa na maisha wanamiliki, wamepata hayo yote wasingeshughulika nayo. Allah tupe maisha mazuri katika dunia, utuongeze mengine mazuri huko akhera. Wakamwambia Muhammad, tukupe basi angalau mke tukuoze binti, tupe kisichana kidogo kidogo kizuri, tena cha kwanza kimismaka Miss Maka. Tuandae mashindano ya wasichana hapa Maka, yule ataonekana mrembo kuliko wengine, basi nawe mke wako tukuzawadie huyo, labda kidogo akili tatulia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anawatazama akamwambia, sio shida yangu hiyo, sina shida ya fedha mie, sina shida ya mke mrembo, lakini lengo langu ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jukumu langu hilo. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, walimuudhi Mtume, wakamkera Mtume, wakalazimika kumtimua, kumtoa Maka, akakimbilia Madina. Alipokuwa na Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakutosheka watu wa Maka, wakaona ni vyema wamfuatishe maudhi yao kule alikokimbilia. Hapa ndipo palipozuka vita vitukufu vya Badr, vita vya kwanza vya Kiislamu, ambapo walipambana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Idadi ya Waislamu katika pambano hilo watu 313, wakati makafiri walikuwa ni watu zaidi ya 1000. Lakini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala alijaalia Waislamu wakapata ushindi. Mko mnaongea na nyie? Mmeanza? Ya Rabbi, hiyo ndivyo mtanguye kanti. Chamaga kanda biheve ndabifemu. Acheni kuongea jamani, acheni kuongea. Kwanza tuna muda mdogo, na kama tulivyosema wengine ni wazee, sauti zimekuwa ndogo.
Sasa mnapoongea huko nyewe na sisi sauti zetu ndogo, mnawafanya wengine huko washawishike na wasisikie. Alafu mnapoongea na sisi tunaongea, mnapunguza thawabu zenu, hamzipate kama zilivyokuwa zimetayarishwa. Mnawakera wa malaika, maana wamejaa hapa saizi, wamejaa kabisa. Ni kwa kuwa macho yetu kayanyima nguvu Allah ya kuwaona hao, lakini kama mngewaona, masha Allah, wallahi kikao kinapendeza hiki. Wako hapa milangoni kote, nyumba hiyo imezunguka mpaka juu yetu, umetufunika na mabawa yao hapa. Sasa mkishaongea mnawakera, mnawakera kabisa. Allah atupe utulivu. Pambano la Badri liliwapelekea Waislamu kupata ushinde na wakawa wamekufa wengi katika maadui wa Uislamu, na wakatekwa mateka, kushikwa imbohe zindambara, wakashikwa wakapelekwa Madina kufungwa. Ilikuwa ni ushindi wa kihistoria ambao dunia nzima ilitikisika kusikia Waislamu wale waliopigwa Maka wakakimbia madhaifu, na wengi wao kwa vijana vidogo vidogo, vijana vimetoroka Madina, vimetoroka Maka vikakimbilia Madina kumfuata Mtume. Vingine ni vitumishi vyao vya manyumba tu walikuwa wanavitumikisha wao, vikatoroka kwa bakora nyingi vikaenda Madina kumfuata Mtume. Leo imekuwa ajabu kuona hawa watu madhaifu kiasi hiki, tumewapiga hapa mpaka wametoroka wamekimbia. Leo wametupiga kipigo cha kiasi hiki, wamewaua wa bwana mkubwa wetu, waheshimiwa watukufu ambao sisi tuliwaheshimu. Na zaidi ya hilo wakawachukua wengine kuwafanya mateka wa vita, wakawafunga. Ilikuwa hasira kubwa kwa Makuraishi wa Maka, walikasirika sana, waliumia sana. Ndugu zangu, hasira walioipata iliwapelekea watu wa Maka kuweka sheria pale Maka, kusiwe nyumba yoyote iliyomkosa mtu itatandika jamvi, mkeka, kuweka kiti barabarani au tante ya kuashiria kama hapa kuna kilio, mzee fulani alikufa. Kila mtu aliyekosa mtu wake kilio ndani ya nyumba, aliye mwenyewe na amalizie huko, lakini kutandika jamvi barabarani, mzee fulani kafa, hii ni aibu kwetu, ni aibu kabisa kwa watukufu waheshimiwa kama sisi. Apite mtu aulize kafa nani, kafa mzee fulani, kafa vipi, kaumwa? Hapana, kapigwa na Muhammad. Aibu! Muhammad atupige sie? Mtoto mdogo tumemzaa juzi tukamlea, jeshi lake ni watumishi wetu madhaifu, watoto wetu, vitoto vidogo vidogo, hamna. Ndugu zangu, nende haraka kwa sababu ya muda uturuhusu. Siku moja isiyolewa kitu, ametoka mtu mmoja nyumbani kwake, Umair ibn Wahab, anakwenda kwenye Alkaaba pale kufanya ibada zake. Pamoja na maovu yao, Alkaaba walikuwa wanaiheshimu. Alipofika pale kwenye Alkaaba akamkuta kuna mtu kamtangulia anaitwa Safwan ibn Umayya. Na huyu Safwan ni mmoja katika waheshimiwa wa pale Maka, mzee mkubwa, alafu mtajiri anamiliki. Amekaa ameegamia ukuta wa Alkaaba pale. Alipokuja Umair akaambia, im sabah ya sayyid al-arab, ya sayyid Quraish, akamwambia habari ya asubuhi mheshimiwa, akamsalimia. Naye akamjibu akamwambia, njoo tukae karibu, sogea karibu yangu tukae, tuwe tunabadilishana maneno. Fa innal waqta yataqatta'u bil kalam au bil hadith, kwa sababu muda kadiri mnapoongea watu muda unakwenda unasogea na masaa hamjui yanavyokwenda kwa sababu ya mazungumzo. Kumbe na sisi turepeshe masaa yetu, muda wetu kwa mazungumzo. Kaa hapa tuongee. Wakakaa wanaongea, lakini mazungumzo yao kwa nafasi kubwa yakawa ni kumbukumbu wanaamsha za vita vya Badr, kipigo walichokipata katika vita ya Badr. Akasema jamani, Muhammad katuumiza kweli, katuaibisha kweli, hatuna pa kupita sisi leo. Muhammad katukosea, angalia mzee fulani kafa, mzee fulani kafa, mzee fulani kafa, na wote hawa ni waheshimiwa katika huu mji wa Maka. Wakawa wakizungumza haya. Walipozungumza haya kidogo akaripuka Umair ibn Wahab akasema, laula duyunun alayya wa iyalun akhsha alayhim ad-dayaa min ba'di la dhahabtu ila Yathriba faaqtulu Muhammada. Akasema mimi kwa uchungu niko nao kwa kweli, nahofia madeni na madeni ya watu wengi wanandai mimi Umair, na nina familia kubwa nyumbani, Kama si hivi vitu viwili vinanibana, vinanilazimisha kubaki Maka, ningekwenda Madina mie, ningesafiri nikenda Madina kwa mission special kwenda kumuua Muhammad, nimtoe duniani afilie mbali. Lakini naangalia maskini na madeni na watu wengi bado wanandai sijawalipa. Kule nikienda kumfuata Muhammad ninaweza muua kweli akafa, lakini watu wake, jeshi lake watanisalimisha? Ninaweza nikamuua kwa sababu ninakwenda pale hawajui kinachonipeleka, nikamuua, lakini hatimaye nitauawa na mimi. Nikifa huku nyumbani kwangu nimeacha madeni, mke wangu na wanangu wataweza kuyalipa? Alafu maisha yao mke wangu na wanangu wataishi vipi baada yangu? Nani atawalea? Nimeshakufa mimi, sipo tena. Hivi vitu viwili ndio vinanizuia, lakini kama si hivi, kwa hasira na uchungu ningekwenda Madina nikamuua Muhammad. Safwan ibn Umayya akamwambia hiyo ni kazi ndogo. Kama hizo ndio sababu hizo, mimi niko tayari. Mimi nenda nyumbani kwako niandikie liste, fanya orodha ya watu wote wanaokudai madeni yao yote, mimi nitayalipa, na hiyo familia yako iache mikononi mwangu muda wote utakaokuwa hauko nyumbani, umekwenda, mimi nitabeba uzito wao, kula kwao, kunywa kwao, matibabu yao, kila watakachokihitaji. Tena kwa taarifa yako, wataishi maisha mazuri, nitawalea vizuri, lakini hili likamilike hili. Akasema hadha baini wa bainak, uktum amrana hadha wala tudhhiruhu ala ahadin. Akasema mzee, kama unanikubalia hayo kunilipia madeni na kuilea familia yangu muda nitakaokuwa sipo, niko tayari, ninakwenda mimi Madina kumuua, lakini jaalia jambo hili libaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe, usimwambie mtu hata mmoja, libakie kati yetu mimi na wewe, mtu hata asilijui siri hii, siendi ikavuja. Ndugu zangu, aliondoka Umair ibn Wahab, kachukua upanga wake akaupakaa sumu, akaifunga safari yake, anaelekea mji wa Madina. Haraka haraka alikwenda Umair ibn Wahab mpaka akaingia Madina. Alipoingia Madina na ana taarifa kamili kuwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaishi msikitini, ndiko makazi yake aliko, akaenda moja kwa moja mpaka msikitini. Alipofika msikitini, nje ya msikiti, kwenye uwanja wa msikiti, kuna kakundi kadogo kama sahaba wamekaa pale, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alipofika Umair akashuka farasi wake akamfunga nje kwenye kisiki kwa kamba, anaelekea msikitini kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na upanga wake mkononi. Umar akamuona akasema, hadha aduwullah kalbun aduwullahi Umair ibn Wahb ma jaa illa bisharrin. Akasema nimekusha muona adui wa Mungu, mbwa mshenzi Umair. Anakumbuka vituko vyake Maka alivyowasumbua. Anasema huyu ujio wake hapa si wa kheri, kaja kwa shari huyu. Akanyanyuka Umar akasimama, akenda akamkamata Umair, akaingia naye mpaka msikitini. Wakamkuta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekaa mbele hapa kwenye mimbar, na wao wanaingia kwenye mlango wa nyuma wanakuja. Umar anamwambia Mtume, rehma za Mungu zote juu yake, angalia Umair katoka Maka leo yuko Madina, na imani yangu mimi siamini kama kaletwa kwa kheri, kaja kwa shari huyu. Mtume akamwambia muache. Hapo tayari Umar akamshika Umair hapa, kambana kabisa, hapumui. Mtume akamwambia muache, mpe uhuru Umar, muache. Umar akamwacha Umair. Alipomwacha Mtume akamwambia taqaddam ya Umair, sogea Umair, sogea sogea. Umair akavuta hatua akasogea, kufika katikati ya msikiti hapo akasimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia taqaddam, sogea. Anasogea Umair na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pembeni yake anamchunga bodyguard, askari wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawampi nafasi kwa sababu hawamwamini hata kidogo. Akasogea akasogea mpaka akafika karibu ya Mtume. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, tanaha anhu, ibtaid anhu, nenda mbali naye, mwache, sogea mbali, acha kumbana, nenda mbali, muache. Anajiamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, Wakati huo Umar ana upanga mkononi, tena kisha upaka sumu kule kwenye ncha yake kule. Na ukisikia upanga huo usiufananishi na huu na uzoea wewe nyumbani kwako au sokoni unakochanja nyama, tofauti kabisa, ni jambia hizo refu kabisa, alafu lina chongo isiyokuwa ya kawaida kule mbele, akikudunga hivi linachomokea nyuma ya mgongo huku, ndo jambia hizo analo mkononi, lakini bado hajahofu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaambia nenda mbali, mwache huyu. Akabaki Umair kasimama peke yake, akaambia madha indaka ya Umair, una nini Umair? Niambie. Malladhi jaa bik, umeletwa na nini hapa Madina? Anainama Umair, niseme nini mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Akaambia ma jaani illa ghulamun indakum, sikuletwa ila kijana ambaye yuko mikononi mwenu, mwanangu Wahab. Kumbe mwanaye alikamatwa kwenye vita vya Badri mateka. Sasa nimekuja kufuata habari za mwanangu, angalau nione kama mtamruhusu kumtoa mahabusu, mnikabidhi nende naye. Akaambia hapana, hapana. Wama balu saif alladhi indak, niambie sasa, kama umekuja kwa shida ya mwanao tuliyemfunga, na huyo upanga uliobeba wa nini? Maana kama umeletwa na mwanao, umekuja kwa kheri, umekuja kwa amani, umekuja kuomba, umekuja kwa mazungumzo, na upanga wa nini? Fadhahila Umair, akamwambia qabahaha Allahu min suyufin wama alladhi aghnat bina fi al-Badr. Akaambia huu upanga hauna kazi, kwanza Mungu audhalilishe huu, umetusaidia nini kwenye vita vya Badri? Mbona hukufanya kitu? Ni upanga tu kama picha ya upanga, lakini hauna kazi. Akaambia sikia nikwambie wewe, bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya fil hijr fatakallamta anta qulta laula iyalun indi wa duyunun alayya la dhahabtu ila almadinati faaqtulu Muhammada. Wewe si ulisema ulikaa na Safwan ibn Umayya pale kwenye Hijri, pale kwenye Kaaba, mlikuwa wawili. Taarifa hizi ninazo zamani, nimeshazipata taarifa ninazo. Wewe ulitamka ukasema kama si madeni niliyobeba au familia yangu ninayochelea itapotea baada yangu nitakapokuwa sipo, ningeenda Madina nikamuua Muhammad. Wewe umesema na Safwan, alafu mkajaalia habari yenu iwe siri, lakini kwa Mungu hakuna siri, tayari kishaivujisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umair anatoa macho mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhahila wallah, ametepeta, ameroana, hana la kusema. Akasema Muhammad, sina la kusema. Hadha al-amru la shakka annahu adhharahu Allahu alayk fa inna al-amra kana maktuman baini wa baina Safwan ibn Umayya. Akasema ni kweli, naamini habari hii hajakupa mtu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani habari hii tulijaalia kuwa siri baina yangu mimi na Safwan, na hajanitangulia mtu wowote tangu nimeshika safari yangu kutoka Maka kuja hapa, hajapita mtu mbele yangu, labda niseme aliongea na Safwan akamwibia siri, sasa akawahi Madina kukwambia, hajanipita mtu mbele. Na zama hizo hakuna simu, hamna WhatsApp na chat, unasoma message sekonda mbili imefika, hamna kitu kama hicho. Kuna simu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kishatoa siri Mungu. Wahab anashangaa, akamsogelea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akampa mkono akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akasema Muhammad, mimi ninaingia Uislamu tangu leo, ninamkubali Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye Mungu mwenye haki ya kuabudiwa na wewe ni mtume wa Mungu kweli, ninakubali kitu kama hicho. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Khattab amekaa pembeni anashuhudia hili tukio, akanyanyuka akamsogelea Safwan, akamsogelea Umair ibn Wahab, akamwambia ya Umair, laqad kunta anta ya subhanallah abghadha an-nasi indi, laqad kana al-kalbu ahabba ilayya minka qabla islamik, amma al-ana faqad asbahta ahabba an-nasi ilayya min ba'di abna'i. Akaambia Umair, Wewe nilivyokuwa nakuona kabla ya Uislamu wako, nilikuwa ninakuchukia zaidi ya vile ninavyomchukia mbwa. Mbwa kwangu alikuwa na thamani, wewe ulikuwa hauna thamani hata ndogo mbele ya mbwa nikikulinganisha na mbwa. Lakini kwa sasa nasikia roho yangu inakupenda, roho imeingia joto, roho inahangaika kwa ajili yako, ninakupenda kuliko hata ninavyowapenda baadhi ya watoto wangu nyumbani. Nasikia furaha kubwa sana. Undugu wa Uislamu unaona uzito wake. Ukhuwatu din aqwa wa ahabbu ila Allahi min ukhuwati dami. Undugu wa Uislamu kwa Mungu una nafasi kubwa kushinda hata undugu wa damu. Mtu mmezaliwa naye kwa baba na mama, kama hayuko katika mstari, Mungu akamwambia weka pembeni. Na jirani yako, rafiki yako, au usiyemjua alikotokea, lakini ni Muislamu kabeba shahada, yuko kwenye mstari, ni mcha Mungu. Mungu anasema huu ndiye ndugu yako huyu, huu ndiye rafiki yako huyu, huu ndiye namba moja kwako. Undugu wa Uislamu una nguvu kwa Allah kuliko undugu wa damu. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni moja nimependa kukufikishieni katika historia hii ndefu. Undugu wa Uislamu tuukomaze, tuuthaminishe. Muislamu popote atakapomwona ndugu yake Muislamu amjisikie, amuone na amjali. Akiwa na shida msaidie, akiwa na furaha washirikiane pia. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, kama ujumbe wangu katika hii habari ndefu ambayo nimeipeleka kwa kasi haraka haraka kukimbia na muda, ni yale maneno ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwaita maswahaba baada ya Uislamu wa Umair, akaambia allimu faqihu akhakum fi ddini wa allimuhu alqur'ana. Mchukueni ndugu yenu, kisha kwa ndugu yenu huyu, mchukueni ndugu yenu huyu, mwende mkamfundishe dini, mumfundishe dini na mumfunze Qur'ani. Faqihuhu fi dini, mfundisheni dini. Manake nini? Ajue hili ni halali na hili ni haramu, ajue halali na haramu, ajue ni yapi Mungu anayataka na yapi Mungu hayapendi, ajue kula nguruwe ni haramu, kula mbwa hairuhusiwi, kuzini ni haramu, kufanya kuiba ni haramu, kunywa pombe ni haramu. Aelewe sheria za Uislamu. Lakini hata hivyo, allimuhu alqur'ana, mfundisheni Qur'ani nayo. Angalia siku ile ile kaslim, Mtume anaagiza afundishwe Qur'ani. Kuna siri kubwa, mna hikma kubwa, kwa sababu mtu anapokuwa ameingia katika Uislamu siku ile ile tayari kwanza madhambi yake ya kabla ya Uislamu yote yanafutwa, alafu anafungua ukurasa mpya, anaanza kuandikiwa dhambi mpya na kheri zake atakazokuwa akizitenda. Na tayari majukumu ya Uislamu na sheria yanakuwa juu ya kichwa chake, lazima aanze kufanya ibada, aanze kuswali. Ataswalije mtu ajui Qur'ani? Ataswali aje? Na hili ni tatizo ambalo wengi katika Waislamu limetusibu, tunatembea nalo maisha ya kila siku. Utaiona ajabu kwa mtu ambaye ni Muislamu miaka 5 kaslim, miaka 10 kaslim, au kazaliwa katika Uislamu, lakini hajui hata kujitetea ndani ya swala yake, hajui kabisa. Akijikaza sana niyo alhamdu hiyo, na hiyo ni kwa imamu kila siku anaisoma, anaisikia, anaisoma, anaisikia basi, lakini hana sura nyingine ya kusoma wakati wa swala. Na akijikaza qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu ahad, ni hizo hizo, kauka nikuvae chaka nikufue, kauka nikuvae chaka nikufue, hizo hizo, hana ya kubadili. Hii ni aibu, hii ni aibu kwa Muislamu ambaye ana miaka ndani ya Uislamu. Lazima Muislamu ajifunze Qur'ani. Angalia huyu Umair ibn Wahab anaambiwa afundishwe Qur'an, ni mtu mzima huu, sio mtoto mdogo, sio kijana mdogo, hapana, mtu mzima kishakuwa. Lakini wanaambiwa maswahaba, mfundisheni Qur'ani. Dalili ya kuwa kusoma, kujifunza katika Uislamu haina ukomo, haina mwisho, haiangalii miaka ya mtu. Uko mdogo utasoma, ni kijana utasoma, ni mtu mzima utasoma, ni mzee utasoma. Kama haujui lazima utasoma tu. Ndugu zangu Waislamu, nendeni mkajifunze Qur'ani. Wanaume kwa wanawake tukasome. Hakuna udhuru wa Muislamu kukosa kusoma dini yake. Kusoma ni muhimu na ni faradhi kwa Muislamu, lazima Muislamu ajifunze. Kwa hiyo msione aibu kusoma. Vijana wa Kiislamu, wanaume kwa wanawake, someni Qur'ani.
Hayo ndio maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutengeneza ibada zetu. Mimi niishie hapa, nadhani ujumbe niliokusudia kufikisha umefika kwenu. Allah tujalie insha Allah tuwe wasikivu wazuri, na pia tujalie kuweza kuyatekeleza hayo, kuyaweka katika matendo yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.